Katika kipindi ambacho dunia inapambana kukabiliana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, matukio hayo ya ukatili yamekuwa yakitajwa kuendelea kuchipukia na kuota mizizi dhidi ya wanaume. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu ya mwaka 2023, vitendo vya ukatili kwa wanaume vimeongezeka na kufikia asilimia 10 kutoka asilimia 6 ya mwaka 2022. Licha ya kampeni za kupinga ukatili kufanyika hususan kwa wanawake na makundi mengine ikiwemo watu wenye ulemavu na watoto, lakini wanaume bado wamekuwa wakisuasua kuripoti vitendo vya ukatili wanavyokumbana navyo. Huyu hapa ni mkuu wa Dawati la Jinsia na Watoto Polisi wilaya ya Dodoma, Inspekta Gelda Luyangi, amezitaja faida za wanaume kuripoti vitendo hivyo.
Asante. Kwa majina naitwa Inspekta Gelda, ni mchaji dawati la jinsia Dodoma Jiji. Umuhimu wa wanaume kuja kutoa taarifa ni kwamba kwanza kabisa hivyo vitendo ambavyo wanafanyiwa vitapungua, kwa sababu kama unafanyiwa kitendo cha ukatili afu ukakaa nacho, ina maana utaumia navyo afu vitaleta madhara baadaye. Lakini pale utakapokuja kutoa, ina maana yule aliyekufanyia kile kitendo cha ukatili tutamshughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ina maana vitapunguza vile vitendo ambavyo wanaume wanafanyiwa na wamekaa navyo kimya. Kwa hiyo watakapokuja kutoa taarifa, hivyo vitendo nadhani tutapunguza. Lakini vile vile umuhimu wa kuja kutoa taarifa pale unapoona, na sisi tuwe na uharaka kama wanaume kwamba nimeona kitendo fulani kinafanyika, ngojea niende nikatoe taarifa. Anapofanywa mtu mwingine na wewe ukaja kutoa taarifa, ina maana kwamba unatusaidia sisi kujua kwamba kuna sehemu kuna vitendo fulani vinafanyika ambavyo ni vya ukatili. Lakini wewe ukija kutoa taarifa, tutavishughulikia hivyo vitendo na kupunguza hivyo vitendo, kwa sababu tunapovishughulikia ina maana hao watu watawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sasa naweza nikasema kuna mwamko fulani ambao tunaona hata wanaume wakija wanapotendewa vitendo vya ukatili kuja kuripoti na sisi kuvishughulikia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kwamba kuna mwamko fulani ambao wanaume nao wameupata kwamba wakiona kwamba wametendewa au wameona matukio fulani ya ukatili, ni kweli wanafika dawati la jinsia kuripoti na sisi tunayashughulikia inavyotakiwa. Ni kweli kuna dhana ambayo inaonekana kwamba labda dawati la jinsia na watoto lilianzishwa kwa ajili ya kutetea haki ya wanawake na watoto, lakini nataka kuwatoa kwamba tunavyosema neno jinsia, maana ukatili anaweza kafanywa mtu yoyote, awe mwanaume, mwanamke na watoto. Kwa hiyo tunachosema kwamba dawati la jinsia limeanzishwa kwa ajili ya kudili na ukatili anaofanyiwa mwanamke au mwanaume na watoto. Kwa hiyo watu wote wanakaribishwa, wale watakaofanyiwa vitendo vya ukatili, ninavyomaanisha kwamba hata wewe mwanaume ambaye uko nyumbani unafanyiwa vitendo vya ukatili, njoo dawati la jinsia utoe taarifa ili tuweze kuwashughulikia hao watu. Zipo baadhi ya kesi ambazo tumezipokea ambapo wanaume wamefanyiwa ukatili na wake zao na sisi tumezishughulikia. Kama nitakuwa ninahusu mambo ya jinai, tutafungua kesi na tumezifungua kesi na kuwafikisha hao wanawake mahakamani.
Kutoka jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya.